Bei ya bidhaa kama matunda na mboga zimeanza kupanda katika mji wa Siaya. Hii inatokana na hatua ya kufungwa kwa safari za kuelekea nchi jirani ya Uganda, ambapo idadi kubwa ya wafanyabiashara hununua vyakula kutoka huko. Kasim Mwalimu wa Dinasi anatueleza mengi kutoka huko.
Ni takribani kilomita 60 kutoka Siaya hadi Busia, mpaka wa Kenya na Uganda, na wafanyabiashara wengi hapa hupendelea kuchukua bidhaa kutoka huko. Vyakula kama mayai, mboga na matunda mengine yanatoka katika nchi jirani ya Uganda, na tangu serikali ifunge shughuli, bei za bidhaa hizi zimepanda sana. Anthony Rege ni mfanyabiashara Siaya.
Bei ya chakula imeongeza, vitu watoki Uganda. Uganda ilikuwa pale sisi napata mali ya kuuza. Siku hizi watu wa Uganda hawezi kufika hata Uganda, hata boda hawezi kufika. Au wa Uganda wamekataa kuleta vitu pande hii.
Kwa mujibu wake, vyakula kutoka Uganda viko kadri ya uwezo wa wengi, ndiposa wananchi wa kawaida angegharimu kununua.
Hakuna chakula, ndizi bei imepandwa, kila kitu imepandwa. Nyanya moja 15, kitunguu kuji pande hii, hata mayai hakuna hapa Siaya. Sisi iko na tabu kabisa kabisa vile hii ugonjwa imeingia sija.
Kulingana na Petronila Tieno ambaye ni mkazi wa Siaya, vyakula vilianza kupungua katika mji wa Siaya wiki jana, na miji iliyo karibu kama Luanda vilevile upungufu umeripotiwa.
Katika soko zetu tumeathiriwa sana. Kuanzia wiki iliyopita hatupati vyakula. Ukipata chakula ni ile labda imeanza kuharibika.
Bidhaa muhimu kama vyakula kupanda bei inaashiria shida, kwani 70% ya wakazi wa maeneo haya hawatakuwa na uwezo wa kugharamia. Wito wao kwa sasa ni iwapo Wakenya hususan kutoka Siaya waweze kujukumika kupalilia mashamba na kupanda mimea wakati huu wa mvua, huenda ukasaidia siku za usoni. Pasi ya hayo, njaa itakuwa mtindo wa maisha. Kasim Mwalimu wa Dinasi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Siaya.